Siku zinavyozidi kwenda, penzi la mrembo Wema Sepetu na msanii wa muziki Whozu linazidi kuwa tamu zaidi, kwani wawili hao wanazidi kupendana. Kuna matukio mengi sana umeyasikia kuhusu wawili hao, lakini katika makala hii nitakujuza mpango kabambe wa mastaa hao kuelekea katika sikukuu ya wapendanao na hata baada. Kama ilivyo kawaida, inapokaribia sikukuu ya wapendanao, lakini hata baada ya kupita kwa sikukuu hiyo, watu maarufu huweka mipango ya kufurahia na wapenzi wao. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Sepetu na Whozu wamepanga, kwani wameamua kufanya sherehe ya kimahaba zaidi siku 4 baada ya kupita sikukuu ya wapendanao. Siku 4 baada ya sikukuu ya wapendanao, yani tarehe 18 Februari 2023, msanii Whozu na Wema Sepetu wamepanga kufurahia pamoja na mashabiki, hii ikiwa ni maana ya kwamba wanahitaji kuonyesha upendo kwa mashabiki ambao wanawasapoti na kufurahia muziki na mapenzi yao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Whozu ameposti picha ya tangazo kuelekea siku hiyo ambayo ameitaka na kuita Kaka Beard and the Beast, yani mrembo na mnyama, huku mrembo akiwa Wema Sepetu na mnyama akiwa Monster kwa maana ya Whozu. Ndio maana kwenye picha ya tangazo kuna mrembo wa kawaida, mwingine kama mnyama wa kutisha au shetani hivi, imekuwa designed katika muonekano huo. Awewewe Wema Sepetu special Valentine, muwe tayari kwa Beauty and the Best ambao tutapata chakula cha usiku pamoja, kuimba na kuvai pamoja tarehe 18 Februari, msimu wa Malavidavi pale Cocomas Beach, aliandika Whozu kutoa tangazo hilo, ambapo Wema Sepetu alikuja na kusema kuwa mnyama wangu kwenye tag kwenye Instagram account. Mambo yapo hivyo, mashabiki wamewapa pongezi wasanii hao na kuambia kuwa ni wakati sahihi wa kupiga pesa kupitia umaarufu wao, ukizingatia wapendanao hao wanatukanwa kila siku mitandaoni kwa kukosa pesa, hasa Wema Sepetu. Jambo ambalo mrembo Wema Sepetu na Whozu wamewachanganya pia mashabiki ni kwamba hawaelewi kuwa litakuwa ni tamasha la kimuziki au watazindua movie, kwani cover la tangazo au matangazo na jina lake limekaa kama movie hivi fulani hivi. Lakini tunafahamu hii siku hiyo ikifika watu nadhani wanaweza wakawaelewa zaidi nini ambacho Wema Sepetu pamoja na Whozu watakuwa wamedhamiria kukiwasilisha kwenda kwa mashabiki zao na mtazamaji ambaye bila shaka atakuwa anatizama na kufuatilia zaidi kupitia social networks kama ambavyo mambo mbalimbali yamekuwa yakizungumzwa zaidi. So Wema pamoja na Whozu wameamua kuja na kitu fulani cha kitofauti ambacho wanakihitaji kukiimplement siku 4 baada ya Valentine, kama ambavyo wameweza kuripoti kupitia katika vyanzo vya mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao wanaendelea kutizama right about now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Wema pamoja na Whozu wamepanga kuja nacho? Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.